Shirikishi kipungufu. Naam.
Vitenzi vishirikishi vipungufu ni rahisi sana. Vitenzi vishirikishi vipungufu huwa vimepungua kwa sababu havijakamilika. Tunachukua kwa mfano kulingana na aidha nomino na vile vile ngeli ambamo nomino hiyo inajitokeza. Kwa mfano ukisema kitabu ki mezani, hawezi sema kwamba kitabu yu mezani. Kwa hivyo unasema kitabu ki mezani kwa sababu ya ngeli ya kitabu.
Naam. Kimezani.
Ngeli ya kitabu ni ngeli ya kivi.
Hivi. Naam.
Kwa hivyo ukisema kitabu ki mezani, ki itakuwa ni kitenzi kwa sababu sentensi haiwezi kamilika bila kitenzi. Lakini ni kitenzi kishirikishi kipungufu kwa sababu inatokana na nini? Na nomino na ngeli ile. Kwa wingi ingekuwa ni vitabu, kwa hivyo ni vitabu vi mezani.
Vi mezani. Naam.
Iwapo ni ngeli ya awa, sana sana au haswa ngeli ya awa, sisi hutumia yu. Kwa mfano mwalimu yu darasani, mwanafunzi yu shuleni kwa mfano. Na vile vile katika ngeli nyingine kama ngeli ya lia, matunda.
Mwalimu utawachanganya wanafunzi akisema mwalimu yu darasani, baadaye kwa wingi atasema mwalimu wa darasani.
Na la. Mwalimu yu, wakati mwingine unajua ukisema mwalimu yumo darasani, bado ile yumo ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
Naam.
Wajua hata ndi, huyu ndiye mwalimu, huyu ndiye mwalimu. Hiyo ndiye bado ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
Kipungufu. Naam.
Na vile vile kuna nyingine ni, yeye ni daktari au huyu ni daktari. Ile ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu wala si kikamilifu.
Naam.
Naam.
Tusonge mbele mwalimu.
Naam, sasa katika kundi tenzi nilikuwa nataka kubainisha vitu fulani katika kundi tenzi. Kundi tenzi nimesema kwamba kuna uwezekano kwamba kundi tenzi ikawa na nomino, kundi tenzi vile vile inaweza kuwa na kivumishi na vile vile ikakuwa na kiwakilishi au kishazi vile vile. Lakini kishazi kijitokeza katika kundi tenzi, kishazi kile kitatumika kama kielezi, itachukua majukumu ya kielezi. Mfano tu, wanafunzi waliambiwa katika mtihani fulani kwamba tunga sentensi moja ukitumia kishazi kama kielezi. Tunga sentensi moja ukitumia kishazi kama kielezi.
Kama kielezi.
Inamaanisha kwamba kishazi kilifaa kijitokeze katika kundi tenzi, ndiposa ilete dhana ya kielezi. Mfano tu, mama atazuru. Mama atazuru. Kitu ambacho tunakosa katika sentensi hiyo, mama atazuru. Kuzuru ni hali ya kutembelea au kutembea. Kwa hivyo mama atazuru. Swali ambalo utajiuliza ni wapi? Mama atazuru wapi?
Wapi?
Hiyo ndio swali. Kwa hivyo ukisema mama atazuru shule ambayo ilichomeka juzi, kwa mfano, shule gani ambayo ilichomeka juzi?
Juzi.
Kwa hivyo ambayo, shule ambayo ilichomeka juzi, ambayo ilichomeka juzi ni kielezi, lakini ni kishazi. Kwa sababu gani? Kinatoa maelezo zaidi kuhusu sehemu ile. Wapi? Ni shule. Shule gani? Si shule yote ile, shule ambayo ilichomeka juzi. Kwa hivyo iwapo kundi tenzi ina nomino, kunradhi, ina nomino au hata vile vile kundi tenzi ina kishazi, mara nyingi kishazi hicho huchukua majukumu ya kielezi kwa sababu hutoa maelezo kuhusu kitenzi kile ambacho kinajitokeza pale. Ukiangalia kishazi ambacho kinajitokeza katika kundi nomino, kishazi hicho huchukua majukumu ya kivumishi. Ukisema mwanafunzi au wanafunzi, wanafunzi ni wengi sana. Mwanafunzi si mmoja. Kati ya 100 na kunaweza kuwa na mwanafunzi mmoja. Lakini ukisema mwanafunzi na uache pale na wanafunzi ni wengi, mtu atataka kujua mwanafunzi ambaye unarejelea ni yupi. Mwanafunzi kwa kawaida utasema mwanafunzi yule, yule ni kivumishi kiashiria kwa mfano, au mwanafunzi huyu bado ni kiashiria lakini cha karibu.
Cha karibu.
Lakini ukisema mwanafunzi na uache pale na wanafunzi ni wengi, mtu atataka kujua kwamba upeane maelezo zaidi kuhusu huyu mwanafunzi ambao unazungumzia yupi.
Kuhusu mwanafunzi. Ni mwanafunzi yupi anayezungumza?
Lakini sasa ukisema mwanafunzi ambaye alitoroka shuleni jana, utakuwa umesema si mwanafunzi yote unatafuta. Unatafuta mwanafunzi ambaye alitoroka, naam, shuleni jana.
Yule aliyetoweka shuleni jana.
Lakini sasa ujiulize, yule ambaye alitoroka shuleni jana ni nini? Kuna kishazi pale kwa sababu mwanafunzi ambaye, ile amba. Lakini sasa ukichukua ile sehemu yote inatoa maelezo kuhusu huyu mwanafunzi. Ndio maana tunasema kwamba kishazi kikija katika kundi nomino Huchukua, kwenye tumetumia alama ya kunukuu ile tunasema in quotes, huchukua majukumu ya kivumishi, kwa sababu mara nyingi itatoa maelezo kuhusu kitendo au kunradhi, kuhusu nomino ambayo imejitokeza pale katika sentensi yako au utungo wako. Lakini sasa ukichukua kishazi bado na ulete katika kundi tenzi, itakuwa inatoa maelezo kuhusu kitendo katika sentensi ile ambayo umepewa. Sasa ujue kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na kundi nomino na kundi tenzi. Na kundi tenzi ni sehemu ambapo kitenzi kinaanzia. Chukua sehemu ambapo kitenzi kinaanzia. Ukisema mama analima vizuri, anzia kwa analima. Kwa hivyo kuanzia kwa analima, ukienda sehemu ya kulia kote kule kunakuwa ni nini? Kundi tenzi. Alafu sasa sehemu ambayo inasalia yote inakuwa ni kundi nomino. Ndio maana nikasema kwamba anza kwa kutafuta kitenzi. Ukishapata kitenzi, kuanzia kwa kitenzi chako, ukienda sehemu ya kulia, hiyo sehemu yote ile inakuwa ni kundi tenzi na ni kikundi. Sasa kundi tenzi vile vile huitwa kiarifu, na kundi nomino pale vile vile kuna kiima. Lakini kiima, tukiwa tunazungumzia shamirisho na tunazungumzia kiima, kiima huwa ni nomino ambayo inatenda jambo katika sentensi. Kwa sababu nomino huwa ni nyingi, sentensi zilikuwa na nomino hata tatu, lakini unaangalia nomino ambayo inatekeleza jambo. Ukisema mama alimpikia mgeni chakula kizuri, mama alimpikia mgeni chakula kizuri, ni nani anatekeleza jambo katika sentensi yako? Utapata kwamba ni mama ambaye anatekeleza jambo. Kwa hivyo mama pale ni kiima, kwa sababu kiima ni sehemu ya nomino ya sentensi ambayo ina nomino ambayo inafanya jambo katika sentensi. Kwa hivyo ujue tu kwamba kiima, wakati mwingine utaambiwa tu utambue kiima katika sentensi. Kiima na ni kama ni mama kwa mfano, na kuna kivumishi, usiache kivumishi. Shida ambayo wanafunzi wanafanya, na hata useme haya maneno, wanarudia pale pale tu. Iwapo umeambiwa mama mrefu, mama mzuri, hakuna siku hata moja utachukua mama na uache mzuri, uache mrefu, na utaanguka. Wakwambia tambua kiima. Maakizi ama ile meta marking scheme itakuwa na mama mzuri, na wewe umeandika mama. Sasa huyu mwanafunzi haanguki kwa sababu hajui, anaanguka kwa sababu yeye mwenyewe hayupo makini. Mama mzuri, chukua yote, chukua nomino na kivumishi. Hata katika shamirisho usichukue nomino au jina bila kivumishi. Na kuna wakati mwingine kivumishi kinakuwa kirefu, na wakati mwingine si kivumishi tu, ni maelezo ambayo yanatolewa pale zaidi ya yale maelezo ambayo umepewa. Mfano, nyumba ya kifahari. Wajua sasa nyumba ya kifahari kuna ya na kifahari, kuna kihusishi pale, nyumba gani ya kifahari.
Ya kifahari.
Kwa hivyo huwezi chukua tu nyumba, unafaa uchukue nyumba ya kifahari. Kwa hivyo chukua nomino pamoja na kivumishi. Naam.
Kuna swali bado ambalo mwanafunzi analiuliza hapa. Kuna mbinu mbalimbali za kuchanganua sentensi, na anasema kwamba iweje ikiwa atatumia mbinu tofauti lakini awe bado amechanganua sentensi kinyume na mbinu aliyopewa. Kwa mfano atapewa alama hizo. Pengine tuzungumzie mbinu hizo mbalimbali za kuchanganua sentensi.
Sufuri. Sentensi huchanganuliwa kwa mbinu nasema 4 ama 5. Kuna njia ya mstari na kuna njia ya mistari. Hii njia ya mstari ndio huchanganya wanafunzi sana siku hizi. Mstari utapata ni alama mbili mara nyingi au alama moja mstari. Kwa hivyo katika mstari unaandika vile viambajengo katika mstari mmoja. Kwa mfano uwe na sentensi, sentensi yako iwe na kundi nomino. Kwenye mabano kundi nomino kuna nomino pamoja na kivumishi. Funga mabano. Kisha ongeza kundi tenzi, kundi tenzi na nini? Ina kitenzi na kielezi na umalizie pale. Lakini usituambie kielezi, kitenzi uvitaje pale chini. Hiyo ni mstari, mstari. Lakini mistari sasa utaanza kuchanganua na uingie kwa undani sana. Kwa mfano kama unasema sentensi na kundi nomino pamoja na kundi tenzi, kundi nomino kuna nomino ya kivumishi. Tuambie nomino ni nini? Kwa mfano mama, kisha urudi useme kivumishi ni nini? Mzuri. Hiyo ni njia ya mistari. Na kuna njia ya matawi. Njia ya matawi ndio tunachora tukifanya ile kama mnafanya kwa hesabu inaitwa aje vile. Kuna inaitwa probability katika hesabu. Huwa mnachora chora vitu fulani pale. Kwa hivyo ukiwa unachora, ukienda ukipanua ukipanua, tunaita matawi. Lakini kuna jedwali pia. Jedwali sasa ni kuchora jedwali. Na wanafunzi wengi tena usipochora jedwali utapata sufuri. Kwa sababu jedwali ndio kitu kiitwa jedwali, lazima maneno yale yafungwe katika jedwali. Kwa hivyo jedwali lako lazima lifungwe juu, Kando na chini. Maneno yale yajipate ndani ya jedwali, utakuwa umejibu. Shida ni moja, wakikwambia changanua kwa njia ya jedwali na wewe uamue kutumia mistari, utapata sufuri.
Haijalishi hata kama utakuwa umechanganua vizuri.
Hata kama umepata, kwa sababu hujajibu swali, changanua kwa njia ya jedwali. Walikuambia njia ya jedwali kwa sababu mtahini alikuwa na tahini, je, unajua jedwali? Kwa hivyo iwapo utachanganua kwa njia nyingine, inamaanisha kwamba wewe hujui kuchanganua kwa njia ya jedwali. Kwa hivyo ni sufuri.
Ulibuni swali lako ukalijibu swali lako mwenyewe.
Naam. Naam. Hata ukiwa umepata vya majengo vile vyote, utapoteza alama 4 zako zile. Kwa hivyo iwapo umeambiwa changanua kwa njia ya jedwali, tumia jedwali. Iwapo umeambiwa changanua kwa njia ya mistari, tumia mistari. Iwapo ni mstari, tumia mstari. Makosa yote ile utumie mbinu ambayo hujapewa, utapata sufuri. Nadhani nimemjibu huyo mtazamaji.
Nikitumai umemjibu.
Naam.
Pengine tukimalizia malizia, naona tuna dakika 5 hivi kuweza kumalizia. Muhimu wakati wa kuangazia kundi nomino, kundi tenzi, tukitamatisha tamati.
Muhimu ni kwamba jua aina za maneno. Jua nomino ni nini, jua kihusishi ni nini, jua kitenzi ni nini, jua kivumishi ni nini, jua kiwakilishi ni nini. Haswa kiwakilishi na kivumishi. Na nazungumza hivi kwa sababu nina matokeo fulani katika mtihani fulani ambao tumefanya. Wanafunzi, jua tofauti kati ya kivumishi na kiwakilishi. Na ujue sheria ni moja. Kiwakilishi na nomino haviwezi kuwa katika sentensi moja. Haiwezekani. Kwa hivyo mtu anaambiwa yule mwanafunzi na anasema yule ni kiwakilishi. Kwa sababu yule sasa imeanza sentensi. Wajua kivumishi inaweza kuja kabla ya nomino au baada ya nomino.
Nomino.
Haswa kama ni kiwakilishi, kivumishi kiashiria. Yule mwanafunzi, yule ni kivumishi kiashiria. Mwanafunzi ni nomino. Lakini unasema mwanafunzi yule vile vile. Mwanafunzi nomino, yule ni nini? Kivumishi. Sasa kuna wanafunzi wakiambiwa yule mwanafunzi, anasema yule ni kiwakilishi. Tena nakwambia nomino pale ni nini? Mwanafunzi. Sasa wewe ujiulize, katika maelezo umesema kwamba kiwakilishi ni neno ambalo husimama badala ya nomino. Hayo ni maelezo ya Kiswahili. Alafu wewe sasa umetuambia kwamba yule ni kiwakilishi, tena ukatuambia mwanafunzi ni nomino. Sasa iwapo kiwakilishi kinasimamia nomino, itakuwaje kwamba una kiwakilishi na tena vile vile una nomino katika sentensi moja? Haiwezekani. Jua tofauti kwamba kiwakilishi husimamia nomino, na iwapo kuna nomino kivumishi na au sasa kauli yangu kwamba wanafunzi wazamie sana vitu ambavyo kuna vitu ambavyo wanafunzi wanachukulia kama mzaha. Mambo ya nomino ni nini, aina za nomino kwa mfano, kuna nomino za makundi, kuna nomino za mahali na kadhalika. Kuna vitenzi, aina za vitenzi, kuna vihusishi kwa mfano, kuna vihisishi na kadhalika. Zamia aina za maneno katika Kiswahili uelewe. Kisha ujue kwamba sentensi ya Kiswahili huundwa kwa vya majengo viwili vikuu, kundi nomino na kundi tenzi. Na nimesema kwamba kundi nomino huwa na nomino au kiwakilishi, na vile vile huwa na nomino na kivumishi au kiwakilishi na kivumishi. Na nikasema haiwezekani kundi tenzi, kundi nomino kunradhi, ikawa na kitenzi. Lakini katika kundi tenzi kuna uwezekano ukawa na nomino, ukawa na kivumishi, ukawa na kielezi na kadhalika. Kwa hivyo katika sentensi ya Kiswahili, jambo la kwanza, tafuta kitendo katika sentensi. Ukipata kitendo utapata kitenzi. Ukipata kitenzi ujue kwamba kuanzia kwa kitenzi chako kuenda kulia, hiyo sehemu yote ile inakuwa ni kundi tenzi. Nadhani matumizi ya lugha ni rahisi tu, wanafunzi wasome nafanya mazoezi kama unavyofanya tu hesabu. Fanya mazoezi, shiriki mazoezi, tafuta maswali, jaribu kujibu yale maswali na utabobea katika sehemu ya matumizi ya lugha.
Na pengine kwa wanafunzi ambao wana mbinu potovu kwamba Kiswahili chukuliwa kama somo ambalo si gumu, kwamba hamna haja ya kufanya mazoezi makubwa zaidi.
Nadhani hiyo ndio tatizo kubwa ambalo tunakumbana nalo. Kiswahili ni lugha, na kama lugha yote ile, Kiswahili ina sifa zake na vile vile Kiswahili ina sheria zake. Lugha yote ile huwa na sheria. Katika chuo kikuu wanafunza linguistics, ule mtaala ambao unashughulikia isimu sasa ile ambayo inashughulikia lugha na uchanganuzi wa lugha. Ujue kwamba lugha kama Kiingereza, hata katika lugha yako ya mama tu. Unajua kuna watu wengi huwa wanazungumza lugha ya mama lakini hawana ufasaha.
No.
Ukikuta yule mzee wa kitambo sana akizungumza lugha yako ya mama, utajiuliza mimi huwa nazungumza lugha gani? Ndio utajua kwamba lugha yote ile ina sheria zake na kaida zake. Na iwapo utasema kwamba Kiswahili ni rahisi kwa sababu wewe ukizaliwa umesikia watu wakizungumza Kiswahili, dhana potovu sana.
Tafuta vitabu, soma. Na ujue kwamba unasoma Kiswahili kama somo, si kuzungumza tu. Kiswahili kama somo ambalo litatahiniwa. Kwa hivyo si Kiswahili tu kuzungumza kwa kawaida, ni somo kama hesabu, somo kama Kiingereza, somo kama historia na kadhalika. Kwa hivyo ichukulie kama somo na usome na utilie bidii katika kusoma kwako. Nadhani ukifanya hivyo basi utakuwa sawa na utapita mtihani. Lakini ukiweka ile dhana na kasumba kwamba Kiswahili ni rahisi, utazidi tu kufeli. Utakuwa unapata Kiingereza, historia, hisabati, hata inakaribia Kiswahili hicho ambacho unasema ni rahisi, kwa sababu wewe hujasoma.
Hisabati.
Kwa hivyo soma tena na tena, soma.
Hatuna la ziada mtazamaji, tayari ni saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza tunatamatishia pale mtazamaji, na katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia karatasi ya tatu kujibu maswali pale. Asante sana mwalimu, asante sana mwelekezi wetu Hiran Mugaisi ambaye kwa sasa anatupeleka mapumzikoni. Tupatane katika awamu ya pili mtazamaji.